Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto. Tunafahamu sakata ambalo alipo kwa sasa hivi na nini liliweza kuongelewa sana kuanzia jana, leo watu wanazungumzia sana. Hiyo yote ni issue nzima ya Mpoki. Huyu ni mtangazaji lakini pia ni mchekeshaji, mtangazaji wa EFM pale. Tunafahamu aliweza kuongea kauli ambayo kiukweli ilimkwaza sana Hamisa Mobetto, kusema kwamba yule mtoto ambaye ni DYLAN si mtoto wa DIAMOND Platnumz bali ni mtoto wa Billnass. Stori yote jamani mnaijua, kwa hatuna haja ya kurudia rudia sana. Nataka nikusogezee kitu gani ambacho kakiandika Mange Kimambi, lakini vile vile nataka nikusogezee pia kitu gani ambacho mashabiki wameweza kukisema, mashabiki wa Mange Kimambi wameweza kukisema. Tunafahamu Mange Kimambi na Hamisa Mobetto ni marafiki sana, Ya, ni marafiki sana na nini, ni watu ambao wanaelewana. Zamani ilikuwa ni Hamisa pamoja na Wema Sepetu. Sasa hivi Wema Sepetu hayupo tena na urafiki au ushikaji wa karibu na Mange Kimambi, wameshakorofishana, so amebakia Hamisa peke yake. Sasa Mange Kimambi amelivalia njuga kweli kweli hili swala. Kwanza ameanza kwa kuposti kile ambacho aliweza kukiandika Hamisa Mobetto kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba wekeni jina langu na la mtoto wangu mbali na vinywa vyenu jamani. Anasema kwamba yani sipendi mtu aongelee mtoto wangu, sipendi, sipendi na sipendi tena jamani. Na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaje chini wanaanza kumuongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi? Au mnataka nini haswa niwasaidie? Sidhani kama kuna siku nimewahi mtafuta mtu yoyote nikaja kuomba msaada wa kulea watoto wangu. Tafadhalini jamani, naombeni mumuache kijana wangu. Hamjawahi hata kumuona live. Lakini maneno ni mengi sana. Lakini vile vile Hamisa Mobetto akaendelea kwa kusema kwamba sipendi kero na mtu, na mimi sio mtu wa kuropoka wala muongeaji. Chonde chonde, tusijeonana wabaya. Please mwacheni mwanangu, please na waombeni. Kama kuna kitu niliwakosea mimi, naombeni mdili na mimi na sio mtoto wangu. Mange Kimambi akaja akasema Hamisa kawavumilia lakini kachoka jamani, kaamua kuwavulia uvivu mnaomsema DYLAN. Hamisa Mobetto bora umeamua kuwavulia uvivu wanaotaka kukuzoea sana. DYLAN sijui aliwakoseaga nini waja. Kingine nataka kujua, hivi nyie wote mnafanana na baba zenu jamani? Najua hayo maneno hayawahusu watu wa kipindi kimoja hivi, kwamba najua hayo maneno yanawahusu watu wa kipindi kimoja hivi, sitaki kuwapa ya time. Leo kwenye kipindi chao wamesema eti DYLAN ni wa Billnass. Hivi Mpoki, una uhakika gani kama DYLAN ni wa Billnass? Yaani watu kila siku wanamtungia mtoto baba mpya kweli? Wiki iliyopita kwenye kipindi cha channel fulani hivi walikuwa wanasema kwamba watoto wanaofanana na baba zao, kufika kwa DYLAN yule akataja yule jamaa mwenye chuki na Hamisa Mobetto akamnong'oneza mtangazaji mwenzie. Sasa kama DYLAN sio wa DIAMOND Platnumz, huyo DIAMOND anashindwa nini kumkana kwamba sio wa kwake? Na walipima DNA. Mbona yule wa South Africa wa kiume hafanani kabisa na DIAMOND? Anafanana na watoto wa Ivan, ila hamsemi hilo. Mmeng'ang'ania wa Hamisa Mobetto. Hata huyu Tiffah mnayemng'ang'ania eti amefanana na Mama Dangote, sijaona hata mfanano wowote. Tiffah kufanana na mama, Tiffah kafanana na mama yake Zari. Kama kigezo ni mtoto kufanana na baba yake, basi NJ tu ndo atakuwa wa DIAMOND Platnumz. Hebu mpumzisheni huyo mtoto bwana. Anasema huwa mnakosa vya kuongea sijui kwenye vipindi vyenu. Yaani kama EFM sikuwategemea kabisa, mnaweza kuwa na huu ujinga. Huyo ni Mange Kimambi, ameweza kuchukizwa sana na hicho kitendo. Na hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu hapa anasema kwamba yani huyu Kigagula mpaka katafuta engo ya kumuingiza Zari kwenye huu upuuzi. Mange Kimambi upo vipi wewe? Huyu mwingine akaja akasema hapo hapo.
Ili utata uishe, Hamisa Mobetto awawekee waja DNA, yeah, ili waweze kusuza roho zao. Lakini hata akiwawekea bado tu atazidi kusema. Kwa sababu kwamba nawe Mange una shida gani na Zari? Maana hapa hakuna story ya Zari, lakini wewe kwa shida zako mpaka umemuingiza Zari the Boss. Lakini Zari huwezi muingiza kwenye lakini Zari huwezi kumuingiza kwenye mgogoro. Tayari yeye kashafanikiwa na baba hana anachowaza zaidi ya watoto wake na wanaenjoy maisha yao. Anasema hebu waache bwana, usiwaingize kwenye mambo yasiyowahusu. Malizana na Mpoki huko huko. Shida zako na Zari tafuta siku nyingine. Umeelewa? Timzali wa mind. Kwa sababu kwamba analeta habari za Hamisa anaingiza na za Mange. Ya mwingine akaja akasema mimi kama Hamisa Mobetto, mimi kama Hamisa, hawa ndio wangekuwa mfano kwa wengine walai. Tena ningetafuta wakili mzuri nikaanza na hawa mazwazwa waliosema, alafu namalizana na redio yao iliyomsaririsha mtoto. Mbona wananilipa pesa ndefu mbwa hawa mpaka bosi wao wafilisike. Anasema nikose matunzo ya binti Fantasy. Mwingine akaja akasema kwamba wewe mwandishi, wewe ni mjinga sana, ni bora mseme Mpoke tu. Una shida gani unaanza kumuingiza Zari na watoto wengine kwenye vitu ambavyo havihusu? Kwa sababu mimi nimeshangaa sana. Dina na anazidi kabisa Dina na nazidi kabisa kumshangaa Dina, na yeye ni mwanamke alafu anatetea vitu visivyokuwa na msingi. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe achana na Tiffah, kopi kabisa babake, ndio maana hata siku hizi hatumuongelei. Tulianza kumsema Tiffah yupo tumboni, kwa hiyo Hamisa Mobetto atulie tu, mtoto wake anafanana sana na Billnass kama ambavyo DYLAN anafanana na kama ambavyo DYLAN, lakini akawa kwamba Nillan anafanana na marehemu Ivan. Tuwe na double standard, tuache utimu jamani. Na ukitaka na akitaka kukulia hili aje humu na dada yake afanye interview, na ole wenu mfute comment yangu. Du. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.